Party ya mrembo ambaye anafanya kazi ofisi za Wajina TV na anaitwa Pianca. Ukiangalia mbele kuna mrembo mwingine yuko mkono wake wa kushoto. Huyu anaitwa nitakutambulisha vizuri lakini almost anaitwa Mama P. Leo ndio birthday party ya mrembo Pianca. Pianca. Aha. Nitakuripotia moja kwa moja nikiwa nyuma ya warembo. Siku hii siku nzuri kabisa na siku mahususi ya birthday. Ni siku nzuri ambayo kwa upande wa Mary ameona atushirikishe ili moja kwa moja basi tuweze kuiona furaha yake, na hasa ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo ameona amshukuru mzazi wake, amewashukuru wadau, lakini pia ameona ni vizuri basi yeye aweze kutushirikisha. Hii ni furaha ya pekee ambayo yeye ameamua kuifanya, ameamua kushare na sisi. Jina langu naitwa Wajina, Instagram. Behind the camera niko na Kax Foridi. Twende nikupeleke kwenye red carpet. Hii ndio red carpet ambayo anapita. Amevaa vizuri sana, ukiangalia miguu yao. Huo ndio muonekano halisi wa Mary. Mambo, mambo.
Poa.
Asante sana studio, asante
Uko fresh?
Niko fresh.
sana studio, asante sana studio.
Hongera sana.
Asante.
Siku nzuri kama hii, ungependa kuzungumza neno gani kwa ajili ya wazazi wako?
Asante sana studio.
Anapenda kuwashukuru kwa kuleta duniani.
Jamani, laha sio laha.
Ni hilo tu.
Jamani, wanapendeza wapendeza.
Na furaha sana. Bana wewe naona umekuwa best yako.
Wow. Basi bila kupoteza muda, muda wangu ni mali.
Eh, ndio.
Hongera.
Mimi rafiki yake watoka chekechea
Kwa wakati huu ni
Yes.
kabisa.
wakati ambao ni mzuri kabisa.
Niambie kwanza amekuchagua. Kwa nini amekuchagua?
Wajina Video Production ilikuwa inaendelea na interview zake.
Amenichagua. Anajua tumepotoka toka tunafuta makamasi enzi hizo mpaka leo hii tuko marafiki.
Wakati huu basi niombe mabibi na mabwana wote tutakwenda kufungua sherehe yetu kwa nyimbo moja nzuri pamoja na mwanadada huyu mahiri wa siku ya leo.
Warembo wamekuwa wengi. Ngoja tusikie mambo.
Basi nitaomba wote tuliokaa tafadhali tutasimama, tutakuja hapa mbele, tutacheza wimbo mmoja kwa ajili ya kufungua sherehe yetu,
Naitwa nani? Wewe ni nani hasa kwa mzaliwa wetu wa leo?
Rafiki yake kipenzi.
nadhani yajayo utakuwa unafurahisha sana.
Wow, birthday girl wetu anaitwa nani?
Basi naomba mshtue mwenzako ili aweze kuja hapa mbele kabla
Meli.
Ungependa kuambia neno gani?
sijampointi, aweze kuja hapa mbele.
Nampenda.
Studio chapa niletee wote ili ipigwe nyimbo moja
Okay, poa. Farida, mambo?
Poa vipi?
nzuri kwa ajili ya kufungua sherehe.
Tumewaona mlikuwa mna taradadi kwenye mitandao ya kijamii, mnapiga picha huku na huku.
Asante. Basi ni kwako mama.
Wewe ndio designer wake ni?
Ndio mimi.
Mabibi na mabwana wote naomba tusimame tu wote.
Hongera sana, umependeza.
Asante.
Saumu, mambo?
Wote.
Poa.
Okay. Hii ndio birthday party ambayo haijawahi kutokea, ambayo ni birthday yake Mary.
Wote tusimame juu, wote tuje hapa mbele katikati. Wote tuje katikati hapa.
Ngoja nimtafute mzazi wake ili kusudi uweze kusikia anaongea nini.
Wote tuje katikati hapa.
Hey.
Wote tuje mbele hapa katikati.
Sasa mama mchokozi, nimekuja mchokozi.
Mabibi na mabwana wote. Wote tafadhali, wote hapa.
Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Wote mayai sija.
Huyu ni mama yake mzazi. Eh? Huyu ndio mama yake mzazi na birthday girl wetu wa siku ya leo, Pianca almaarufu kama Mary. Umemwona jinsi alivyopendeza, ametaradadi. Ndio mama mzaa chema. Mama, tunakushukuru sana na tunakupongeza siku ya leo.
Asante.
Oya, mambo ni aje? Watu kibao wameweza kuhudhuria birthday party. Ngoja njoo nikulete kwa mastaa. Njoo, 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 njoo. Mambo?
Poa,
Mwambie neno moja tu rafiki yako.
nampenda sana. Ni siku nzuri sana kwake, aongele.
Dada yangu mzuri, mambo?
Poa.
Umependeza sana. Bei gani tumevaa leo?
Kawaida tu.
Kama shilingi ngapi?
Kawaida.
Big up sana. Bana, wako watu kibao sana. Leo mtama, mambo ni aje? Bana, kwanza unamwambia nini Mary baada ya kuwa amekualika wewe pia kuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuburudika ndani ya ukumbi huu wa Rest Park?
Mary namwambia hongere sana, ni siku ya kushukuru Mungu kabisa, kwa sababu kufikia siku ya kuzaliwa sio mchezo, na namkubali kwa sababu ana mapenzi na watu, watu wamefurika kwenye ukumbi kwa ajili yake. Kwa hiyo nampa hongera, namuombea miaka 300 aishi duniani. Yeah.
Bana, tumeona pia Ntwilo Media yuko hapa. Nikukumbusha kwamba kwa wale wenye mahitaji ya kupendeza unaweza ukawacheki Bei Che Fashion kwa ajili ya kuhakikisha kwamba una taradadi, lakini pia usisahau kuja Rest Park kwa ajili ya huduma ya vinywaji, chakula na kila kitu. Tumeweza kumkamata mtu mmoja almaarufu kama Ntwilo. Yeah, ni aje?
Poa, nakuaje?
Big up sana.
Poa poa.
Nakubali.
Fresh.
For the first time nazungumza na wewe kupitia mic ya Wajina TV. Kwanza nikupongeza kwa kupendeza. Lakini pia una moment zako. Ungependa kuzungumza neno gani siku nzuri hii ya Mary?
Kwanza kabisa ni washukuru kwanza kwa mwaliko mliotupatia, na kiufupi hamjapitisha michango, ni wenyewe mmeamua kufanya kitu kama hichi. Kwa hiyo mmefanya kitu kikubwa, mimi nimefurahi, na pia nikitazama jinsi ambavyo watu wamekaa, jinsi watu walivyoshine, Binafsi najisikia furaha sana. Yes.
Big up sana bro.
Poa.
Najua umetoka Mwanza umekuja hapa kwa ajili ya event hii. Big up.
Yes, yes.
Upendo mkubwa sana, tuendelee hivi.
Asante sana.
Bwana director wa tamthilia Mzuka, mambo ni aje?
Poa, niambie.
Poa bwana, dondosha neno kwa ajili ya event.
Event imefana, event iko poa, na sikutegemea kama ningekuta kuna mambo mazuri kama haya, na nipende kuwashukuru tu kwamba hata wakati mwingine mwe mnatuambia tunashirikiana na nyie kwa wakati mwingine kwenye mambo kama haya. Kwa hiyo mambo yako vizuri, mambo yako poa.
Bwana superstar wetu wa tamthilia Mzuka yupo hapa, Ramjay Simba D. Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Bwana, dondosha neno moja tu kwa ajili ya birthday girl wetu wa leo Mary aka Pianca.
Barida amani. Kwanza mimi ninampa hongera kwanza kwa kuzaliwa siku yake hii ya leo. Umeona ni kitu sana amechofanya cha ajabu na ni kizuri. Kwanza kunialika mimi ni kitu bora zaidi. Hongera sana kwake. Mungu ambariki na ampe umri mrefu sana. Amina.
Bana, muda ni mchache, mambo ni kibao, na leo birthday girl wetu umeweza kumuona jinsi alivyotaradadi. Jina langu mimi naitwa Wajina. Kumbuka basi jinsi nilivyovaa chini mpaka juu ni kwa udhamini wa Beiche Fashion wanaopatikana Kasulu mjini. 4 5 6 8 9 9 9 9 10. Wow! Champagne imefunguka. Ameweza kufungua champagne namna hiyo, anaitwa Oscar Kabede. Mambo vipi?
Fresh baba.
Unajisikiaje kufungua champagne?
Mungu nimeweza kabisa, nimetisha ile kizazi mwanangu.
Kwa nini umechagua wimbo ule ambao umeamua kufungulia champagne?
Huo wimbo una mahadhi ya kufungua champagne kabisa, kwa sababu unapofungua champagne unatakiwa kwanza ufurahi, uenjoy, urelax, na kiufupi wimbo huo unanikumbusha mbali sana kimsingi, ndio maana nimeuomba.
Unakukumbusha wapi? Tupe moment.
Wakati huo nilikuwa MC kwa sherehe moja ya Kigoma, wakanipigia wimbo huo nifungua champagne kiutamu zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimekumbuka wakati huo.
Big up sana.
Nakubali DJ Mafia.
Haya bwana, hiyo ni champagne imeweza kufunguliwa namna hiyo, lakini pia mamake mzazi na Mary yuko hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananyweshana.
Poa sana. Anakuja mama mzazi kwa siku leo atakuja kwa ajili ya kuchana champagne yetu siku leo. Ikiwa ni usiku mwanana kabisa, usiku mzuri. Lest Park nimewaelewa. Basi bila kupoteza muda, muda wangu ni mali, nisiwachoshe mkanichosha, ili mambo yetu yaende vizuri, tukapumzike kwa muda uliopangiliwa. Wakati huo yupo hapa CEO wa Wajina Video Production, atahusika na kuwasha mshumaa, lakini kama analo neno la kumleta mtu ili aweze kuwasha mshumaa huu, karibu uweze kumleta awashe. Lakini mshumaa huu kwa maelekezo niliyopewa, anatakiwa auwashe mwanadada wa birthday. Je, wewe kama the big boss wake, mshumaa huu anauwasha yeye mwenyewe kwa shilingi ngapi?
10,000.
Hapana. Unakubali? Amegaili.
11,000.
Apande dau.
Shilingi ngapi?
Jamani, kama mlikuwa mjui Wajina Video Production, ukisoma hapo mbele utaona pameandikwa W Wajina TV. Ndio mmiliki wa TV ya Wajina. Anapatikana online YouTube, Instagram pamoja na Facebook. Ni mtu mkubwa sana katika wilaya yetu ya Kasulu. Lakini pia anatembelea nini? 11,000. Funguka baba.
Ndio maana nimeuliza birthday girl wetu aseme shilingi ngapi.
Kwa mujibu wa ratiba yangu jinsi inavyoniongoza, mmenidhamini kuja hapa, nikauliza tu rangi ya keki ni rangi gani, mkaniambia blue. Mmetisha sana. Nimekuja hapa kama mnavyoniona nimebetisha na keki ya leo. Wanadada, kunisafirisha tu mimi kuwepo mahali hapa wametumia gharama nyingi sana. Sasa CEO bosi wako amesema ufunguke wewe mwenyewe shingapi? Mwagika milioni ngapi? Milioni 3. Na kama ni uongo tutajua, tutafuatilia. Asante sana, karibu. 50,000 ameomba sekretari. Funguka baba.
Unajua kwa nafasi kubwa Wajina TV imedhamini hii issue. Ofisi ya Wajina TV imetengeneza mpaka keki. Ha? Wangapi wako tayari nitoe shilingi 50,000? Mkono juu. Wangapi wako tayari nitoe shilingi 10,000 niondoke zangu? 50,000, nyosha mikono juu.
Okay, muda ni mali. DJ, naomba unipigie wimbo mzuri ni Toshi
Makofi na vigelegele kwa Wajina Video Tanzania TV. Mbili, tatu, makofi na vigelegele kwa wakati unakata keki namna hiyo, studio inakuwa unagonga ile moja mbili inatoka. Happy birthday, shika. Happy birthday to Kapo. Jamani, ukumbi mzima tuimbe, tuimbe wote kwa pamoja, tukiwishi dada huyu mzuri wa siku ya leo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Mary. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Makofi na vigelegele kwake tafadhali. Studio, kwa wakati huu basi ni wakati mzuri ambao sasa tunaomba raza tofauti tofauti ili tuweze kumalizia sherehe yetu ya siku ya leo.